Rasulullah, kwa unyonge kabisa anauliza, sauti haitoki na mkwaruzo, lini ule muda utafika, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Sasa inabidi tuulize hivyo, kwa sababu kuna mambo tutagombana hapa sisi binadamu hapa. Qala rasulu, mtume akajibu, ya ibn Mas'ud, laqad dana al-ajal, ule muda sasa hivi ushakurubia sana. Warafiqul a'la, urafiki wangu wa kwenda juu zaidi sasa hivi ndio umekurubia, pako pahala hapo, chafika pahala hapo sasa, na ngojea time yenyewe tufike. Wa sidratul muntaha, tayari sasa naanza kuona kila mara ule mkunazi unaomalizikia mambo yote, naanza kuona sura zile hivi sasa mimi. Ibn Mas'ud akafahamu kwamba sasa yasemwayo sasa yapo, na kama yapo yanakuja, mtume sasa atapata ile kadhia ya mauti sasa. Qala Ibn Mas'ud, akaambia na swali langu bwana mtume. Akaambia uliza. Faman yughassiluka ya Rasulullah, nani atakukosha wewe mwili wako mtume? Tuambie kabisa hapa kwa mapenzi yetu tulionayo hapa tutagombana sote hapa sisi. Hebu tutajie watakaingia ndani kukosha mwili wako na nani? Qala, mtume akajibu, rijalun min ahli baiti, kwanza ni watu wanaume katika watu wa nyumba yangu waliohusiana na mimi kwa damu sana. Na siku zote maiti atakiwa ashughulikie mambo yake, ashughulikiwe na watu ambao wamemhusu sana. Kuna mambo ya siri kule wanataka watu wahifadhi kwenye maiti yao, wasitaje taje, lakini kama watamruhusu mtu kwa heshima yake wanaweza kumruhusu vile vile, lakini watu wa maiti hasa wa damu ndio wahusike zaidi. Al-adna fal-adna, waliokurubia kwa nasabu na waliokurubia, maa malaikatin kathirina, hawatakuwa peke yao wakoshaji, pamoja na malaika wengi watakuja. Na malaika hao sasa hivi wamejaa hapa chumbani, yaraunakum, nyewe wanakuoneni, min haithu la taraunahum, katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni, washafika sasa hivi hapa. Thumma madha, baada ya kujibiwa hili, kisha Ibn Mas'ud akauliza nini tena? Fima nukafinuk, tukukafinie nini ya Rasulullah? An-nabiyul azim khairu khalqillahi wa innaka la'ala khuluqin azim, tukafinie nini ya Rasulullah? Qala, mtume akamwambia, mimi si katika maraisi, si katika wafalme, nataka sanda yangu iwe fi yamaniyatin, ni kile kitambaa kitengenezacho Yemen, baida, tena cheupe, ai yani fi thawbin abyadhin, katika nguo nyeupe. Kana yusnau, wakati ule ilikuwa ikitengenezwa fi biladi yamani, katika miji ya Yemen, ni kama hii bafta tunavyojua sisi. Qala bin Mas'ud asema peke yake, wenzake hawajiwezi, wanatetemeka mle ndani. Kauliza tena Masudi akamwambia, faman yusalli alaika ya Rasulullah, nani atasimama kuongoza swala ambayo anasaliwa maiti ya mtume wa Mungu? Wa anta al-imamu al-a'zam, wakati wewe ndo imamu wetu mkubwa. Leo nani asimame kusalisha katika jeneza lako? Qala alhabibu, mtume akajibu Mustafa, idha ghassaltumuni, sikilizeni, mtapokwisha kunikosha mimi, wakafantumuni, na mkanikafini mimi, fadauni ala shafiri alqabri saa, niachieni katika ukingo wa kabiri kwa muda kiasi hivi, wahdi, peke yangu, ondokeni. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, kwa sababu atakayenimiminia mimi rehma zake zote mwanzo kabisa ni kipenzi changu Allahu rabbul alamin. Inna Allaha, kwanza kabisa, wa malaikatahu, wa pili yake, yusalluna ala nabii, na baadaye ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kama ilivyokuja katika sura Ahzabi, ndio mpangilio ni kama ule. Fadauni ala shafiri alqabri, niachieni mimi kwenye ukingo wa kaburi saa, kwa muda, wahdi, peke yangu. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, thumma yusalli alayya Israfilu wa malakul mauti, kisha watakuja malaika Israfil, malakul mauti na malaika wengine katika malaikatul kibar. Thumma, baada ya hapo, Udkhulu alayya, ingieni kwangu, jamaatin wa furada, kikundi kikundi na mtu mmoja mmoja. Hakutokuwa na special imamu anaongoza sala yangu mimi. Njoni hivyo hivyo mmoja mmoja, kikundi kikundi, wasallu alayya, munisalie mimi. Mtume akasema tena la mwisho, wa ablighu man ghaba min sahabati, na naomba nyinyi mlioko hapa nifikishieni kwa wasiokuwepo katika masahaba wangu, minni salam, waambieni kwamba ninawatolea salamu, ninawatakia amani. Wa ushidukum, na ninakushuhudisheni, annani, ya kwamba mimi usallimu ala kulli man qala la ilaha illa Allah, namsalimia kila mwenye kutoa tamko hili la ilaha illa Allah, na yeye vile vile mwambieni namjumuisha katika kumtakia amani kwa Mwenyezi Mungu. Qala Ibn Mas'ud, kisha akasema la mwisho Ibn Mas'ud, faman yadfanuka ya Rasulullah, nani watakaoingia kwenye kaburi lako bwana Mtume kupokezana mwili wako na kuulaza katika mwana wa ndani? Mtume akajibu tena kwa mara nyingine, qala rijalun min ahli baiti, na hili vile vile msigombane, ni katika watu wa nyumba yangu, na hawatakuwa peke yao, maa malaikatin kathirina, watakuwa pamoja na malaika wengi mno. Yaraunakum, watakuwa na kuoneni nyinyi, min haithu la taraunahum, katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni. Alipomaliza maneno yale, wajaa malakul maut. Sasa akafika zamu yake kuingia malakul mauti, time ishasogea. Wadakhala ala rasulillah, akajongelea kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wakana alhabibu, wakati huo kipenzi cha Mwenyezi Mungu, yamsahu wajhahu, anapangusa uso wake, bima'in baridin, kwa maji yaliyo ya baridi. Wayad'u Allah, huku akiwa anamwomba Mwenyezi Mungu, qailan, kwa kusema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hawin alayya sakarati lmauti, nipunguzie, nifanyie wepesi wa kitu kiitwacho sakarati lmauti, kimemzidi hivi sasa. Wayakulu, kisha akisema subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, inna lilmauti la sakaratun, hakika kwenye kifo kuna mvinyo maalum atauonja kila mmoja. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema maneno kama hayo. Hali yetu itakuwaje tukifika pale kama pale sisi? Anasema maneno hayo aliyotamkiwa na Mola wake, liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sisi tuliojaa madhambi kuanzia kwenye kichwa mpaka miguuni, pale tutakuwaje? Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, Mwenyezi Mungu anasema la ukhriju abdan min ad-dunya, mimi simtoe mja yoyote katika dunia hii, na mja huyo wa uhibbu an arhama, nikawa nataka kumrehemu mja huyo kwa kumtia peponi, simuondoshi katika dunia hii, hatta uwafiyahu bikulli sayyi'atin kana amilaha, mpaka nimlipe kwanza kwa kila ubaya ambao alikuwa akiufanya, nimlipe imma sukuman fi jasadihi, maradhi katika mwili wake, au ikdaran fi rizqihi, au nimpe kupungua kwenye riziki zake, au musibatan fi badanihi au waladihi au ahlihi, au nimpe msiba tu katika mwili wake, mwanawe au watu wake. Nitamfanyia haya hatta idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalika, mpaka likibakia kosa moja halifutiki kwa yote hayo, kubwa mno kosa hilo. Wakati huo sasa, kama halikufutika kosa hilo kwa mambo yote hayo, shaddadtu alaihi sakaratul maut, nitamfanyia ugumu na uzito wa sakaratil mauti, hatta yalqani, ili aje akutane na mimi, kayaumi waladathu ummuhu, kama siku alivyozaliwa na mama yake, mweupe hana dhambi. Kwa hali hiyo, mja Mwenyezi Mungu, ukiyaona mambo yanakupita yanakufika fika, maradhi mara hivi mara hivi, usiyahisabu kuwa ni mabaya matupu, mengine yanakuwa ni tahurun, kisafisho chako cha madhambi insha Allah.
Na hata ukimwendea mgonjwa kumkagua, basi mwambie la ba'sa, hakuna ubaya ulionayo, tahurun insha Allah, hicho ni kisafisho cha madhambi akipenda Mwenyezi Mungu vile vile. Yategemea imani yako itakavyokuwa,